Kwamba mimi kwa niaba ya serikali kuu, kwa niaba ya mgombea wetu wa kiti cha urais, lakini pamoja na wabunge wenu wa majimbo na viti maalumu na madiwani, tunaomba tarehe 28 mwezi huu mtupigie kura kwa wingi sana. Mpige kura za heshima na za asante kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini mpige kura za kishindo kwa wabunge wenu na madiwani wenu. Wanaokubaliana na mimi wanyoshe mikono juu. CCM oye! Sasa madiwani, nimeona mfano mzuri kwa Condester. Alipoomba kura hapa alilipiga goti kwa wapiga kura. Madiwani na wabunge, ningeomba nasi tulipige goti. CCM oye! Jamani, tunaomba kura zenu, goti mmelikubali, mmetukubalia. Mitano tena kwa rais gani? Siwasikii. Mitano tena kwa rais gani? Jimbo la Momba tunampa nani? Madiwani wa chama gani? CCM oye! Nawashukuru wabunge na madiwani, poleni sana, ndio kutafuta huko. CCM oye! Sasa ndugu zangu, niwashukuru madiwani, wabunge viti maalumu, mkakae, lakini wabunge watatu mliopo wa majimbo mje niwakabidhi ilani za uchaguzi. Vitabu hivi ndivyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ni sura yake ni kitabu hiki. Kitabu hiki kina mambo yote tuliyoyafanya ndani ya mkoa huu, kila jimbo, na mambo yote tutakayoyafanya ndani ya mkoa huu, kila jimbo. Kwa hiyo tunawakabidhi wabunge wenu ili wayajue, wakayasemee bungeni na wafuatilie serikalini, na naomba niwakabidhi mbele yenu. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa mkutano huu, umekwenda vizuri na mmekuja kwa wingi. Nawashukuru sana. Mungu awabariki na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kusema hayo, kwa kumalizia, mama, wananchi hawa walikuwa na hamu kubwa sana ya kukuona. Waliniuliza maswali mengi. Mundi, mbona baba alikuja Tunduma hakufika hapa? Nikawajibu hivi, wilaya ya Momba ina watoto wawili mapacha. Kaka yangu kule Silinde ni mtoto wa kiume, baba alimtembelea kwenye ile ardhi. Lakini mimi pacha mwingine ni mtoto wa kike. Nikawaambia mama atakuja mahali hapa. Wao ndo walipendekeza nitoe hata kauli mbiu yangu pale kwenye vile vipeperushi, tuandike mama na mwana, ili mama atakapokutana na binti yake wasemezane kwa ajili ya watu hawa. Na ninashukuru mama kwa kuja, umepita kwenye barabara zetu, nyumba zetu umeziona. Nina imani mimi mtoto wako utanishika mkono kwa ajili ya hawa ndugu zangu wa Momba. Na kwa Kinyamwanga tunasema hivi, twakukunda sana, twakukunda nkaninye. Maana yake tunakupenda mno, tunakupenda sana. Tunakuomba uendelee kututembelea ili uje ukague na mambo mengi ambayo Wananchi hawa watanipa ridhaa ya kwenda kuwatumikia na nina imani nitawatumikia vyema. Kulenga mtiza mponye kabisa na papata. Asanteni sana ndugu zangu wa Momba, ninawapenda. Na mama pano wiza pa mwaumili lutupudu mtiza mzee wanyu.